Kuko na hawa watu wenye Mungu amekubariki wanaitagwa Destiny Connectors. Amekubariki na wao. Wewe unaamkaka kutoka kwako kwa nyumba kwenda kazini mapema sana, lakini wakati umeenda hapo, for you to command the blessings of the day, kuko na some rules you must observe. Nachunga sana maisha yako yote, usikuje kusema ulikuwa unafanya kazi lakini hiyo kazi haikukuwa na anything meaningful. As in, unakuta kwa kazi kunakuwa na destiny connector mwenye Mungu anakutumiaga. Destiny connector anaweza kuwa mtu wa maana sana, maybe ako na education kubwa, maybe ni mtu tajiri, maybe ni mtu mwerevu. Your destiny connector anaweza kuwa tena ni mtu mwenye hana namna, ni mtu mwenye anatembea na viatu, hata hana viatu, mtu mwenye hata hajawahi kanyanga kwa shule. Anaweza kuwa destiny connector ni maskini yule wa mwisho, ukute umeokota dhahabu Kibera. Wacha nikuambie, there are some rules of the thumb in life. If you don't observe, hiyo kazi yako yote na hiyo bidii yako yote huenda iende to waste. One, ukiangalia wale watu wote walibarikiwa sana hata kwa Biblia, maybe uangalie Sara. Sara bwanake alikuwaga mtu mcha Mungu sana, na tunasemaga our father of faith, Abraham. Lakini still Sara alihitaji baraka kutoka kwa mtu mwingine mwenye hakujua kama yeye ndiye amebeba baraka zake, ikakuwa yeye ndiye alinena kuhusu kwa Sara kwa kuzaa. The same case, your destiny connector anaweza kuwa bwanako amebarikiwa sana, lakini destiny connector wako ni kale kamutu kenye kanakuaga kale kamutu kenye unaonaga unakadharau. Na kufundisha namna ya kutreat watu wote na dignity, sababu unaweza kosa kutreat huyo mtu na dignity, na huyo ndiye mtu mwenye ametumwa na Mungu akuelezee kale kaziwa kenye utaenda uoge na hiyo maji uweze kufunguka macho. Ukiangalia watu wengi kuko na kama huyu yule mtu mwenye alikuwa anahubiri kwa Biblia, sikumbuki alikuwa anaitwa nani, akitembea hivi, bibi yake akasema aje, na hao watu wanakaa watu wa Mungu, wacha tuwajengee kanyumba, tuwapatie kataa ya kuona na tuweze kuwafanya mambo mazuri. Naye vyenye alifanya hiyo usiku huo ndio hao watu walimnenea wakamwambia aje, nini, mwezi kama huu mwaka ujao utakuwa na mimba, utakuwa na mtoto. What if this lady angekuwa rude kwa maisha ya hawa watu, awafanyie maisha yao ikuwe ngumu, na hawa ndio destiny connector wake. As you know very well, mtu mwenye hana mtoto hakuangi na furaha yoyote maishani. Ile kitu nataka kukufundisha wakati wa leo, huenda ikawa hao wenye uwaga unafukuza kimadharau, maybe wafanyakazi wako, maybe your friends, ama just a stranger. Huyo mtu ndio amebeba baraka zako. Kitu moja yenye inakuwaga siri ya kubarikiwa ni kukua, baraka zako lazima zinenwe na mtu mwingine. Na unakumbuka Elisha wakati alikuwa anapanda mlima, vijana from nowhere wakaanza kumwambia wewe, wewe, wewe uparo, wewe uparo, wewe uparo, panda, panda kwa mlima juu. Naye akapiduka akawalaani, akalaani hao watoto. Vyenye alilaani hao watoto, kukatokezea beast from nowhere zikaangamiza vijana 62 from nowhere. The same case, wewe endaga ukifanya maovu, ukifanya maneno, na hao watu wanaweza kuwa wamebeba kasi yako. Sio lazima kasi yako itokane ama laana zako zitokane na Mzazi wako, mzazi mwenye amekuzaa. Ninaona wasichana wengine kama saa hii unaenda maybe by any chance mtu anakukanyanga kimakosa, nawe unakanyanga back, ati dawa ya moto ni moto. Wacha nikwambie, you never know that person whether mwenye unakanyanga ndiye amebeba baraka zako. From today nimekushauri kuwaga una treat mtu wote na dignity yenye ipasavyo, sababu hujui kama ndiye your destiny connector.